Bwana mtazamaji wa Bona TV, tuko na Malkia kama unavyomuona. Wow, umependeza.
Thank you.
Hongera mama.
Nashukuru.
Imegharimu bei gani hii gauni? Nataka nifahamu.
Siwezi hata kupiga mahesabu. Sasa hivi nimechoka. Saa ngapi sasa hizi? Saa 7 kasoro. Kesho nitapiga mahesabu yangu alafu nitaweka kwenye ukurasa wangu wa Instagram @MalkiaKaren. Kwa hiyo make sure unafuatilia.
Okay. Tunaona huu ni msimu wa mapenzi na nilikuwa ninasikia za chini chini kwamba unatoka na Meja Kunta. Sioni uko naye close. Je, penzi limekufa au nini kinaendelea?
Penzi gani tena?
Wewe na Meja.
No, mimi na Meja Kunta ni wasanii, tulifanya kazi, tutaendelea kufanya kazi na misingi yetu iko kazi, lakini hatujawahi kuwa wapenzi.
Lakini yeye alikuwa anadai kwamba wewe unatoka naye kimapenzi na vitu kama hizo.
Hatujawahi kuwa wapenzi.
Kwa hiyo alikuwa tu anajimwambafai.
Basi wewe nisikize mimi, hatujawahi kuwa wapenzi.
Tuko kwenye msimu wa mapenzi. Kale ni mapenzi, mahusiano yako unaonekana kama unayaficha sana. Wengine wanataka, watu wanataka kufahamu shemeji yetu ni nani, shemeji yetu labda ni star au ni mtu wa design na vitu kama hizo. Karen anatoka na nani?
Kiukweli kwa sasa hivi sina mahusiano, sipo kwenye mahusiano, lakini inshallah tunavyozidi kuendelea, kwa sababu mimi ni mtu wa spotlight, basi ataonekana tu. Ningekuwa kweli naye angeonekana, lakini sina.
Upo single?
Sina mahusiano.
Jimbo lina mgombea?
Wagombea wapo lakini hawajakubaliwa.
Okay, tutarajie nini kwenye muziki wako? Kwa sababu tunaona wasanii wenzio wa kike wanatoa ngoma. Juzi tumemwona Nandy ametoka kufanya collab na Koffi. Tutarajie nini kwenye muziki wa Karen?
Of course kazi inatokana na support ya fans pia. Kwa hiyo fans wanavyoendelea kunipokea vizuri, wanavyoendelea kunisupport vizuri, kuniwekea mkono wao, ndio kazi kubwa zaidi na zaidi zitakuwepo. Lakini I can assure you kwamba collaboration zipo mwaka huu kubwa na nzuri tu. Watu waendelee kusubscribe YouTube channel yangu @MalkiaKaren na kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, watakuwa wa kwanza kuona.
Baba ana support kwenye upande gani hasa kwenye muziki wako? Sababu baba ni mtu maarufu.
Kama mzazi. Yeah, kama mzazi, moral support anafanya, lakini pia financial support sometimes nikifulia, manake lazima support na vitu kama hivyo. Yeah, pale ambapo mkono wake unaweza kuvutika na support. Yeah.
Tutarajie collab lini kati yako wewe na wasanii wenzako wa kike labda kama kina Zuchu, kina Nandy? Tumeona Jolie naye ameweza kujitoa kwenye game, isije na tukamwona Karen naye mara kapotea kwenye game na vitu kama hizo.
Collaboration ya mimi na msanii wa kike ipo tayari na inatoka soon. Kwa hiyo tuendelee kusubiria na kusubscribe YouTube channel.
Nani? Wewe nani unatoka na nani? Msanii gani uko mmefanya naye collab?
Nitakwambia ukizima mic twende wote mpaka nyumbani, nitakwambia nani.
Au sio? Nashukuru sana kwa muda wako mama.
Shukrani.
Ndio alivyokuambia yeye ana wivu.
Nasema una wivu yani.
Wewe ukiwa na mpenzi wako huwezi kuwa na wivu. Tusemeni ukweli wa Mungu. Nyinyi hamna wapenzi, hamna wivu kwa wapenzi wenu mnawapenda. Semeni ukweli. Kwa hiyo naona una wivu, mimi ninavyokupenda, right?
No, nimemwambia na upenda wivu wako.
Mimi ni mtoto wa nani?
Na huyu kauliza swali baada ya kuona jicho lako.
Jicho langu lifanye.
Ulivyoniangalia ndio maana kauliza hilo swali. Uongo?
Tulia. Mdigo, mbona una haraka sana? Kwa kweli, to be honest, mimi napenda sana kusikilizwa. Huo ni ukweli. Mimi ni mwanamke ambaye mara nyingi I don't know, sijui ni kutokana na makuzi ambayo nimekuwa ya peke yangu. Nimekuwa ni mwanamke ambaye napenda sana kusikilizwa. Kwa hiyo kuna wakati na take reaction, kuna wakati ndio hivyo, sometimes inazidi, but inakuwa ameshanizoea. Yeah.
Kuna post yako uliweza kuipost Instagram ukasema kwamba wewe ndo msanii wa kike mwimbaji una followers wengi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Na kwani wewe mbona unavyoniuliza kwa kebe ulikuwa unamaanisha nini? Namaanisha ya kwamba ni kweli. Kwani uongo? Au semeni ukweli. Uongo kweli?
Sio kwamba una chuki labda na wasanii wa kike wengine.
Sina chuki. Nimeongea kitu ambacho kipo. Tena saizi wameongezeka, wamezidi, imekuwa 7.3.
Siri ya mafanikio nini hasa? Kwa sababu kuna wenzio wameanza wewe.
Vinaonekana kwenye jamii ni vya ukweli. Sijai kuwa muongo, mbabaifu, kudanganya watu. Nimekuwa ni msanii ambaye nina motivate, I mean motivation kwa watu wengi. Hata wewe natumai nakuvutia kwa mambo yangu. Kwa hiyo sijai kuwa muongo, natumai watu wengi wanajifunza kupitia mimi. That's why watu wengi wanaongezeka. Hamna kitu kingine.
Shilole, unafanya vizuri sana kwenye muziki, lakini hatukuoni kwenye tuzo Bongo hata kimataifa.
Yeah. Mungu atasaidia. Kwani kuna mtu kapata tuzo hapa? Niambie nani kapata tuzo mara ya mwisho?
Tuzo bado hazijaja. Zikija tutapata tu. I mean, Kili Music Award ndio ilikuwa natoa tuzo. Sasa hizi hamna. Mimi sasa hizi napata tuzo za heshima.
Lakini tunaona nominees wa wasanii wapo, nominees wapo kina Nandy, tunaona kina Diamond napata.
Wapi? Kina nani? Wapi? Tunataka tuzo za Tanzania. Shishi Gengi, mpaka mmenifanya nimesahau jina langu la Shishi Gang, naitwa Shishi Gengi. Of course, Shishi Gang ina wasanii, itakuwa na wasanii wengi kwa sababu kila kitu kiko kwenye ratiba. Baada ya Ronze kuna vitu vingine vitafuata. Wasanii wako wengi sana katika rebo yangu. Nitatambulisha mmoja baada ya mwingine. Sasa hizi atakuja msanii wa kike.
Tuone
Atakuja next event. Tuna ma event kesho bado yapo, ma event kibao, nadhani unaelewa.
Eh, bwana Romie. Yo.
Lebo yetu lini uniambia unakuja na lebo ya wasanii wako?
Baby, umefanya mambo hayo bila kuniambia. Umebadilika.
Na niko na lebo ipo vizuri na nitakwambia usiwaze, hivyo ni vitu vidogo na
Okay jamani, au tatizo ni kwamba mmekutana nyinyi wote ni mafotografa, nyinyi wote kazi yenu ni moja.
hata zawadi yake ile ipo pia. Wewe unajua vitu vingi, tulishaongea. Kwa hiyo usiwaze.
Dada anakupa nafasi ya kuuliza swali. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Wana wamekuziba, mmemzimia na taa, mna roho mbaya mbwa nyie.
Na vijana wako nanili. Mbona mmemzimia hata mwanamke nyinyi?
Mmemzimia dada wa watu jamani.
Nizimia taa. Okay, kuna posti moja uliposti ukawa unasema kwamba kuhusiana na wanawake kwamba kama mtu anafanya kazi ahakikishe kwamba anajenga, anawekeza kwamba anajenga, anakuwa na nyumba yake ya kukaa. Hiyo ulikuwa unamaanisha nini? Kwamba wanawake wasipokuwa na nyumba watanyanyasika au vipi?
Cha kwanza of course nimeishi katika mazingira ya namna hiyo. Wanawake wengi sisi tunanyanyasika sana tusipokuwa na kitu. Na nimejifunza kupitia mambo kadha wa kadha ya majirani, maisha yangu na kadhalika. Kwa hiyo nikasema wanawake wenzangu haswa wasichana wajitahidi kuwekeza kwenye ardhi. Hata kama ukiwa na kichumba kimoja ni cha kwako. Lakini ukienda kwenye nyumba ya mwanaume almost wanaume wananyanyasa sana. Hilo linajulikana jamani. Sina pa kuficha na sisemi uongo. Mwanaume akiwa na mali nyingi, mwanamke ananyanyasika sana. Huo ni ukweli. Kwa hiyo saizi inabidi tuwe 50-50. Eyo.
Nategemea mbona mimi nina mali nyingi na sikunyanyasi.
All right baby, it's okay.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba watu wengi wanawake waliolewa na wanaume wenye pesa kuwazidi kwamba wananyanyasika.
Wananyanyasika, nakwambia ukweli, wananyanyasika na wanakuaga na matatizo mengi. Yaani anakwambia nini, natamani kutoka, lakini atafanyaje akiangalia na watoto wengi. Ila kiukweli mimi nataka niwaambie ukweli. Na wengi wao wanashare na mimi story. Wanasema Shishi, usione nakaa kwenye gorofa hili mdogo wangu napata tabu. Kuna wengine wanahesabiwa hadi maharage. Anaomba maharage yao utakula siku fulani siku fulani. Mwanaume anajali kwamba wewe si mke wangu nimekuweka ndani. Mwanamke atoke hata sehemu zingine zote hazijui akishakuoa. Unapambana kwa sababu mwanaume wako ana hela. Lakini hela hizo bado mwanamke hajazienjoy za mumewe. Mume anaenda kuenjoy na wanawake wengine nje, mwanamke wa ndani anabaki tu kama pambo. Jamani, asanteni.
Kodi mbili na che moja Domo Kaya Ferro. Yeah.
mimi nauaga naanziaga chini mzee, kiatu chako cha mwisho cha kuvaa wewe unavaa kiatu cha bei gani?
Mimi navaa tu viatu hata kikiwa cha 20,000 navaa, cha 75,000 navaa. Kikinitosha kama kinibani mbele baadaye nikawa nasikilizia vidole, fresh navaa tu. Yeah.
Naona umening'iniza madini shingoni. Hongera bwana mzee baba, unaonekana wazifa bado upo.
Natokea Arusha, Arusha madini si yanachimbwa. Usistuke, kawaida.
Tunaona umekuja kumsupport dada katika albamu yake na vitu kaa hizo, na tutarajie nini kwako kwenye muziki?
Yes.
Tunaona umekaa kimya muda mrefu sana mzee wangu.
Kwanza kumsupport Lady Jaydee ni kitu nimeendelea kukifanya siku zote. Naamini sana kwenye kazi yake ya muziki, naamini uwezo wake wa uimbaji, naamini kwenye vitu vyote, sio? Na nimekuwa nikisupport popote ambapo waga anahitaji, bwana anahitaji Domo uje hapa tusaidiane hiki, na kwenda na support kadri ninavyoweza kwa uwezo wangu. So ni kitu nakifanya siku zote. Na kwa swala la kutarajia nini, tegemeeni makubwa, kwa sababu tayari nimefanya kazi nyingi na zitakuja nyingi sana, tutaanza kuachia. Yeah.
Ni mtu ambaye ulikuwepo pamoja muda mrefu sana na dada, na leo ameweza kuproduce albamu yake yenye nyimbo 19. Nataka nifahamu kati ya hizi ngoma wewe naye umo na kwenye ngoma mojawapo?
Nipo kwenye ngoma, yeah, nimeona na mimi nipo kwenye ngoma moja humo.
Ngoma gani mzee baba?
Sasa hayo maswali yake muulize, lakini tumepiga ngoma moja kali kama kawaida, tujai kuangushana, sijai kumwangusha, hajai kuniangusha, sio? Kwa hiyo wote watakaopata bahati ya kusikiliza ile album ya 20 waisikilize hiyo ngoma, watakuja kuturudishia wenyewe majibu. Ndio.
Muziki wa bongo kwa sasa hivi jinsi unavyokwenda unauonaje? Je, unabadilika ama bado vijana wako pale pale?
Kutoka enzi zenu mpaka hivi sasa tunaona kuna watu wengi wameingia.
Mziki umebadilika sana, watu wote tunajua, hata wewe unajua mziki ambao ulikuwepo before na sasa hivi ni tofauti. Na mabadiliko mengine yanakuwa chanya, mengine yanakuwa sio chanya, sio? Lakini all in all ni mziki, kila mtu ana uwezo wake, kila mtu anajaliwa kipaji kwa namna yake. Tuking'ang'ania watoto waimbe kama sisi, ina maana sisi tukaimbe kama nani? Kwa hiyo unampa mtu nafasi yake, ila sasa wajifunze, labda waongeze tofauti kwamba uandishi waboreshe ili mashairi yale yaweze kuishi zaidi, kwa sababu mashairi yanakuwa ni mepesi sana, yanakuwa na lugha tofauti ambayo jamii yetu ya Tanzania kwa maadili inakuwa kidogo tofauti. Ni hicho tu, kuboresha sana na kuacha kunakili vya nje, kuwa ubunifu zaidi kama Bongo Flava ilivyokuaga.
Labda mimi nataka nifahamu mwanzo, kulikuwa kuna bondi kati ya wewe na ndugu yako Dom Kaya. Nataka nifahamu, je, bado ule ukaribu wenu mtaurudisha kama kwa sababu tunaona TMK sasa hivi nao wamerudi kwa kasi. Je, tutarajie na nyinyi kurudi?
Sisi hatujawahi kuwa tofauti. Nadhani ni media ndio huwa zinaongeaga utofauti wa watu. Mimi na Dojo hatujawahi kuwa tofauti hata mara moja. Isipokuwa Dojo aliachia ngoma yake moja na mimi niliachia single yangu moja, kiti changu, trap, nigga na lode kazini, what? Macho yote kwangu mimi, what? Sio. So ni mziki, tumeendelea kufanya muziki miaka yote na tumekuwa pamoja siku zote, tunashauriana kama mtu na mdogo wake. Hatujawahi kuwa na tofauti, hata kama tofauti zetu zinakuaga ni za kawaida sana, za kibinadamu. Kwa hiyo Mandojo Domokaya sio tutarudi, sisi tupo. Labda cha kutegemea ni kwamba wa mbele hapa au hivi karibuni watasikia mawe tofauti tofauti sana, ikiwemo ya solo moja moja inawezekana, ikaja za kundi pia inawezekana.
Project labda mshafanya kama ngapi?
Zipo. Zipo na bado zinaendelea kufanyika zingine. Yeah, kwa hiyo idadi huwa haimati sana sababu sisi tunarekodi tu inapokuwa inawezekana kurekodi. Miziki ipo na tunatunga kila siku, kwa hiyo wazee wa banjo wanajulikana, mashairi hayaishi, nageuza maneno kuwa hela. Baba.
Asante sana. Bwana, nilikuwa na ndugu yangu Nak na kama ulivyomsikia mwenyewe ameendelea kufunguka mengi sana. Endelea kusubscribe kule YouTube, usiache kucomment na kulike pia. On the MRC nilikuwa Vida Mswazi, Vida Mzwairi, behind of the camera ma extra Mzee Mtumbadi. Good day.